Hautaendelea na Mungu kwa sababu kuna ishara fulani itatendeka kwenye maisha yako. Utaendelea na Mungu kwa sababu kutakuwa na wajibu fulani utatimiza, utafanya, na dunia watajua Mungu yuko kwa lile uliolifanya wewe. Kifupi nikwambie kwamba ni vigumu sana kuendelea na Mungu mtenda miujiza. Ni vigumu sana kuendelea na Mungu unayesubiri akutendee muujiza. Ni rahisi sana kuendelea na Mungu utakayejua alitaka mimi nifanye nini ili dunia ijue Mungu yuko. Sio alitaka mimi nataka Mungu anifanyie nini ili watu wajue yuko. Wewe jua Mungu alitaka mimi nifanye nini ili watu wajue yuko. Kitu ninachokataa, nakataa kusali kwenu kote na libaridi nalo liwapiga, ambao wengine hata lipigeje kusinzia unasinzia tu unalala, kwa sababu sipendi uwe mmoja ya mtu ambaye wewe kutwa kucha ni kuliingia mchungaji wetu. No, nataka ujue nyuma ya mchungaji hapo alipo kapita wapi, naanza kuona hatua za kwenda pale. Niwaambie, mtu ni anayoyafikiri. Hapa tu ukifikiri uzito na mamlaka ya juu sana, na ukafikiri njia za huo uzito na hiyo mamlaka zilimopita, na zikawa ndo tafakari zako, vipaumbele vyako, maombi yako, jitihada yako, sura yako inakuwa ni hiyo hata kabla hujafikia uwezo huo. Kitu ninachoongea, nataka akili yako itangulie kujua wewe ni nani duniani, umo kwa ajili ya nini. Ukiweka hiyo ndo ikawa kipaumbele chako kwamba nimo duniani kuhakikisha watu wanajua Mungu yuko. Sio Mungu akutambulishe wewe kwamba yuko ndani yako. Wewe umtambulishe Mungu kwamba yuko na ana uwezo. Yuko hata kama hayumo ndani yangu. Yuko hata kama hafanyi chochote kwenye kupitia maisha yangu, ila yuko. Mimi kwa sio yuko kwa mdomo. Sikwambii mtambulishe Mungu yuko kwa mdomo. Hapana. Mungu ni akili. Kiweko kitu kinachopita fahari, kinachopita elimu, unakifanya ambacho watu wanajua yuko. Nilikuwa nakujulisha akili ya Mungu inayotokana na unafanya nini wewe. Katika mengi ya unayoyafanya sahihi yanakuleta kwenye ufahamu wa juu sana wa kudili na mambo wa juu sana.